Mimi huyu mume wangu tulikuwa tuna vurugu naye, anifukuza nitoke. Na mimi nikamwambia siwezi nikatoka hapa, nina watoto hapa. Hautoki, ngoja nikupeleke na mahakamani.
Kwa shughuli ninazofanya kuna mabadiliko, kwa sababu kuna watu wengine hapo nyuma walikuwa hawajui kwamba wakifanyiwa ukatili wakimbilie kwa nani au waende watoe taarifa sehemu gani. Lakini kwa jinsi KAYD inavyofanya kazi na tulivyopata elimu, basi imekuwa ni msaada kwa jamii, hata kwangu mimi mwenyewe kuelewa maana ya ukatili wa kijinsia na vitendo vinavyofanyika, hususan kama mfano ubakaji, vipigo na vitu vya aina mbalimbali. Watu wamekuwa wakielimishwa na wengine wamekuwa wakipata msaada na wengine wakichukuliwa hatua mbalimbali na serikali.
Sasa katika mafanikio pia changamoto hazikosi. Tuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza, ambapo naweza nikazungumzia changamoto mbili kubwa, ambayo changamoto ya kwanza ni uhitaji mkubwa wa jamii. Kwa kweli jamii ina uhitaji mkubwa. Kwa mfano sasa hivi tunafanya shughuli zetu katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini, lakini na bado hatujafikia kwenye vijiji vyote. Lakini ukipita kwenye vijiji vingine, hata viongozi wa vijiji wanakuambia, bwana njoni na sisi hapa tuna changamoto hiyo, bwana njoni na sisi mlete hii elimu hapa. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea kutoa elimu ya ukatili, kupambana na ukatili wa kijinsia.
Miaka ya nyuma, suala la vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto lilikuwa likishamiri sana, hali ambayo ilipelekea wadau mbalimbali na mashirika kujitokeza kupinga vitendo hivyo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitendeka mara kwa mara hasa katika jamii yetu.
Mimi huyu mume wangu tulikuwa tuna vurugu naye, akanipeleka hata kwa balozi, anasema eti anifukuze nitoke na nifukuza nitoke. Na mimi nikamwambia siwezi nikatoka hapa, nina watoto hapa. Akasema hivi hautoki, ngoja nikupeleke na mahakamani. Nikamwambia hivi mimi siwezi nikatoka, kama nataka nitoke nipe mali yangu. Akaninyang'anya maharage, akaninyang'anya mahindi, akachimba na mihogo zangu. Sasa mimi siwezi nikatoka, kinipa hiyo mali yangu naenda.
Shirika la Kasulu Youth Development linalofanya shughuli zake za kuzuia na kupinga vitendo vya ukatili katika wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, ambalo limeanza kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii tangu mwaka 2010, ama kwa hakika wanapambana kweli kweli juu ya vitendo hivyo.
KAYD imetekeleza miradi mingi, japo nitahitaja kwa uchache. Kwanza kabisa tumetekeleza mradi wa Wekeza ambao ulikuwa chini ya ERC. Mradi huu ulikuwa unawalenga mabinti na au vijana wa kiume ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo walikuwa wanawachukua wale watoto wanawapeleka kwenye vituo vya kutolea mafunzo. Kwa hiyo wengi walipelekwa KTS, na hapa kama KAYD pia tunamiliki kituo cha ufundi stadi, kwa hiyo waliwaleta hapa. Kwa hiyo tulikuwa na mradi huo wa Wekeza. Lakini pia tulikuwa na mradi ambao ulikuwa unaitwa Haki ya Mwanamke Kumiliki Ardhi. Ulikuwa tunawafundisha wanawake watambue fursa zilizopo kwamba na wenyewe wana haki ya kumiliki ardhi. Lakini pia tulikuwa na mradi wa uzazi salama. Na mradi huo tuliutekeleza katika kata 5. Lakini pia tumekuwa na mradi wa biskuti ambao tulikuwa tunawafundisha vijana kutengeneza biskuti kwa kutumia zao letu la muhogo. Lakini pia tumekuwa na mradi wa haki za kiuchumi na kijamii kwa mwanamke. Kwa hiyo mradi huu ndio huu tunaendelea nao, tunatekeleza. Kwa kifupi, KAYD tumetekeleza miradi mingi sana.
Nimefunga safari hadi kata Nyamidaho wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo nimepata nafasi ya kuzitembelea baadhi ya familia ambazo zimepatiwa elimu ya ukatili wa kijinsia na shirika la Kasulu Youth Development almaarufu kama KAYD, ambapo wanaeleza kwa kinaga ubaga kabla na baada ya kupatiwa elimu hiyo hali ilikuwaje.
Mimi shida hasa niliyokuwa nayo pale kwenye familia yangu, mimi na mume wangu. Mume wangu amenifanyia sana vitendo vya ukatili. Sasa amenikatili upande wa mazao tunapokuwa tumelima tumeibua, alikuwa akiuza hata hanishirikishi. Kwa hiyo hicho kitu kimepelekea mno, ameninyanyasa sana mpaka watoto tuliowazaa walikuwa wanashindwa hata kwenda shule kwa ajili ya vitendo vya ukatili vya yule mwanaume alivyokuwa ananifanyia pale nyumbani.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru wale wawezeshaji walioteuliwa na mradi wa KAYD tayari wametuzungukia pale kwenye familia yetu. Mpaka sasa hivi mume wangu kila kitu kinaenda vizuri. Mume wangu amebadilika sana kutokana na ule ushauri tuliokuwa tunaupewa, yale masomo tuliokuwa tunasomeshwa na wale machampioni wa mradi wa KAYD, hasa upande wa mazao. Sasa hivi hawezi kuuza mazao bila kunishirikisha. Pale tu anapokuwa amewaza niuze mazao, tayari ananishirikisha, anatushirikisha pamoja na watoto, kila kitu kinaenda sawa.
Yaani sana kwenye familia kile kinanisumbua, kwanza mimi nilikuwa nikimwona tu mwanamke siwezi kumshirikisha chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa naona tu kwa mfano kama tukipata mazao ambayo kama ulivyoona ambayo tumelima mpaka sasa sawa, nilikuwa siwezi kumwambia mke wangu kwamba tumepata shilingi ngapi. Nilikuwa namficha kwamba sijui ninapata shilingi ngapi mimi. Kuna hili shirika wanaita shirika la KAYD ambao walioteua hawa wanaita machampion. Kwa kweli wale machampioni walikuwa wanakuja sana sana, bado kwa sikia kwetu kuna kelele kelele, walikuwa wanakuja watupa ushauri, kwa nini nyie mnafanya hivyo? Hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi. Baada ya kusikia ule ushauri wa wale machampioni, kwa kweli mpaka sasa tuliweza kubali na mke wangu. Mimi nikienda kuuza sasa hivi mazao lazima nimshirikishe mke wangu, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi hii nyumba tumejenga baada ya kupata elimu kupitia hao machampioni.
Mimi nashukuru shirika la KAYD na nashukuru shirika la KAYD na wafadhili wanaofadhili mradi huu kwa kutusaidia sisi kutupa mafunzo. Zamani tulipokuwa tujapata mafunzo haya, kwa kweli ukatili ulikuwa umezidi hapa kijijini. Yaani wanaume walikuwa wanatukatili sisi wanawake, hakuna kufanya kazi, ukifanya kazi anachukua vitu vyako. Lakini tangia mradi huu uje hapa kijijini kwetu akatufundisha sisi, na kwa muda huu tunaenda tunawafundisha na wanawake wenzetu kwenye vikundi. Naenda nawafundisha wanawake wengine kwenye vikundi, na hao wanawake wengine au wamama wanawapelekea tena waume zao kule nyumbani na majirani na wengine. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kupitia shirika hili wamenisaidia. Zamani mume wangu alikuwa hanikubali kufanya kazi yoyote, lakini saa hizi mume wangu ananikubalia. Nimeshafungua na kisaluni, naenda nafanya kazi zangu pale saluni, nasuka namaliza, lakini nakumbuka kurudi kuangalia familia. Zamani mume wangu alikuwa hanisaidii kutunza familia, alikuwa hawanunulii watoto madaftari, hawanunulii uniform, lakini saa hizi mume wangu ananisaidia. Watoto wakitaka daftari anawanunulia, wakitaka uniform anawapa, viatu vya shule, na saa hizi tuna mtoto anasoma sekondari, ananisaidia kununua chakula cha kupeleka shuleni. Kwa kweli nashukuru sana sana kwa mradi huu na wafadhili.
Mimi mume wangu alivyokuwa anakunywa pombe, alikuwa ananitesa sana. Kwa maana alikuwa akitoka kunywa pombe, ananishika mkono, ananiburuza kwamba nimetoka kuongea na wengine wanaume. Lakini ilikuwa sivyo. Lakini kwa sasa hivi walipoleta mafundisho machampioni, walivyosikia mafundisho wakatuletea sisi wanawake, tulifurahi sana kwa maana tangu siku hiyo hanywi hata pombe, alishaacha. Ana miaka 3 ameacha pombe. Siku hizi tunashirikishana katika kutafuta. Akienda kule kunani kutafuta hela, ananishirikisha. Na mimi nikiwa nacheza kikundi, ninamshirikisha tena. Yaani watoto walikuwa hawasemi mbele yake, walikuwa wakupitia kwangu kama wanataka shida kumwambia baba yao. Ila sasa hivi yuko vizuri, anatuhemelea. Njaa hii ilivyopita alikuwa anatuhemelea kwa kila jambo, tunashirikishana. Hakuna tatizo lolote lile. Ndoa yangu inaenda vizuri kwa kupitia hao machampioni walivyokuja kutusaidia, kutushauri.
Hawa ni Kasulu Youth Development.
Sisi kama champion, kwa shughuli ninazofanya kuna mabadiliko, kwa sababu kuna watu wengine hapo nyuma walikuwa hawajui kwamba wakifanyiwa ukatili wakimbilie kwa nani au waende watoe taarifa sehemu gani. Lakini kwa jinsi KAYD inavyofanya kazi na tulivyopata elimu, basi imekuwa ni msaada kwa jamii, hata kwangu mimi mwenyewe kuelewa maana ya ukatili wa kijinsia na vitendo vinavyofanyika, hususan kama mfano ubakaji, vipigo.
Na vitu vya aina mbalimbali. Watu wamekuwa wakielimishwa na wengine wamekuwa wakipata msaada na wengine wakichukuliwa hatua mbalimbali na serikali. Mwitikio ni mzuri kwa sababu gani? Kuna watu tayari wameshaelewa sasa wakimbie wapi. Aidha wengine wanatutafuta, tunaongea na tunawasaidia katika kuwaelimisha wanapokutana na changamoto katika maisha au zinazoashiria katika vitendo vya ukatili. Mimi kwanza wito wangu kama mwezeshaji katika shirika hili la KAYD, nawaambia wananchi wote kwa pamoja, hususan kijiji cha Kumtundu ninakofanyia kazi katika kata hii ya Nyamidaho, kwamba pindi wanapoona vitendo vya ukatili vya aina yoyote, wewe ukatili wa kijinsia, wa kingono, hata ukatili unaofanywa kwa wanawake na watoto, waripoti katika vyombo husika, kuanzia ngazi ya kitongoji, kwa viongozi wa serikali za mitaa, hata kwa wenye viti, hadi kituo cha polisi, ili kwamba wapate msaada, wasivifumbie vitendo hivi kwa sababu vinaweza kuhatarisha maisha kwa wanadamu au kwa jamii.
Ni baada kwa mfano ya kumuita, kwa sababu wanaume wengi kuna muda unaweza kuwaita kwamba njoo kwa ajili ya ushauri. Ina maana anapoitwa na kukaidi yale ambayo anashauriwa, au kitu kingine ambacho kinaonekana kwenye jamii yetu inayotuzunguka, hata mama pia anaweza kushauriwa. Sio mtu mmoja ambaye tumeshamshauri, ni wengi tu ambao tumeshawashauri na kuwaelekeza kwamba kinachotakiwa ni moja, mbili, tatu. Lakini sasa asilimia kubwa wanawake wengi huwaga wanatekeleza, lakini wanaume wana shida ya kutekeleza ule ushauri tunaowapa. Lakini tunashukuru KAYD kwa sababu ya yale mafunzo ambayo wameyatoa, watu kidogo wameanza kuwa na uelewa, na wanapopata shida au tatizo lolote wanajua pa kukimbilia ni wapi.
Kwa ushirikiano uliopo kati ya shirika la KAYD na viongozi wa serikali kutoka halmashauri ya Kasulu Vijijini, hapa viongozi hao wanabainisha ni kwa namna gani wanashirikiana na shirika la KAYD katika kutatua changamoto za ukatili zilizoko katika jamii.
Shirika la KAYD limekuwa likishirikiana vyema kabisa na ofisi za ustawi wa jamii Kasulu katika kutatua changamoto za masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, ambapo ushiriki wa kwanza kabisa tumekuwa tukishirikiana nao katika kutoa swala zima la kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara, sababu za ukatili na nini kifanyike ili kuweza kutatua kwa pamoja. Lakini endapo sasa mtu huyu tayari amekwisha kufanyiwa vitendo vya ukatili, ni wapi anaweza kuripoti na matukio yepi ambayo yanatakiwa kuripotiwa ndani ya masaa 72 na yepi ambayo yanatakiwa kuripotiwa muda wowote. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana vyema kabisa na shirika la KAYD kuhakikisha tunatoa elimu na kuhakikisha tunatatua changamoto zote za masuala ya ukatili wa kijinsia. Japokuwa kwa hivi sasa elimu zinazidi kuwafikia wananchi na tunaona sasa idadi kubwa ya matukio yamekuwa yakiibuliwa. Hii si kwamba kuonekana kwamba kwa idadi kubwa kwamba hamna kazi inayofanyika, ni sasa watu wameanza kupata elimu na ndio maana wanakwenda kuripoti na kuonekana matukio yanakuwa mengi. Kwa hiyo shirika la KAYD limetusaidia kabisa kuwafikia watu kule ndani kabisa, kwa sababu kuna machampion ambao wao sasa wako kule site au wako kule kwenye vijiji moja kwa moja, ambao wanapokea taarifa mbalimbali na tunawasiliana nao kwa njia ya simu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya matukio yamebaki sasa hayaeleielei huko huko mitaani. Watu wakipata changamoto wamekuwa tukipata taarifa na kuhakikisha wanatolewa au wanapatiwa huduma stahiki.
Kuna namna mbalimbali ambazo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kasulu idara ya ardhi tumekuwa tukishirikiana na shirika la KAYD juu ya kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi. Tangu shirika hili lije tumekuwa tukishirikiana nalo katika kutoa semina mbalimbali kwa wadau mbalimbali. Tumekuwa tukiita wadau mbalimbali, wanawake, wanaume, watu kutoka katika mashirika ya dini na asasi mbalimbali, tukishirikiana nao wote tumekuwa tukiwapa semina. Kwa mfano mwaka jana, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022, tuliwaita wadau mbalimbali katika ule mji mdogo wa Makere. Tukawapa semina juu ya umiliki wa ardhi Njia zinazotumika kumiliki ardhi na namna ya kutatua migogoro ya ardhi na haki ya mwanamke juu ya umiliki wa ardhi. Ni kweli kwamba mafunzo yalikuwa mazuri na wakina mama, hasa wakina mama waliyafurahia sana. Hilo ni la kwanza. Lakini pia si katika semina tu ama katika mambo kama hayo, isipokuwa tumekuwa tukishirikiana pia na shirika la kama hili la KAID katika tamasha mbalimbali. Kwa mfano kule Kumtundu nayo tulitoa, kulikuwa na kitu kama hicho, kulikuwa na tamasha kubwa ambapo wadau mbalimbali walikuja na wakina mama na watu mbalimbali, wanawake, wazee, watoto, vijana, wakina baba. Hilo tamasha liliwasaidia sana watu kujua juu ya umiliki wa ardhi. Na kwa kushirikiana na shirika hili, kwa kweli uelewa wa watu juu ya umiliki wa ardhi umeongezeka sana, umeongezeka kwa kiasi kikubwa, si kwa sababu ya semina za mwaka jana, tangu shirika hili lianze, kwa sababu halijaanza mwaka jana. Mwaka juzi pia tulikuwa na midahalo mbalimbali juu ya umiliki wa ardhi. Kwa hiyo uelewa wanawake juu ya kumiliki ardhi imepungua na migogoro. Kwa mfano katika ofisi yangu kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka jana ilikuwa takriban kila wiki wanawake wawili watatu wanakuja wakilalamikia juu ya umiliki wa ardhi, aidha kunyanyaswa na waume zao au kunyanyaswa na ukoo, hasa wale wajane. Naona na tangia mwaka jana, kuanzia mwaka jana na mwaka huu nimepata tu mgogoro wa mwanamke huyu mmoja, tena mbibi ambaye amenyanyaswa, ambaye pia tumemsaidia na sasa hivi amepata haki yake. Unaona. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambapo uelewa tofauti na nyuma. Kabla ya matatizo haya, kabla ya shirika hili, wanawake wengi walikuwa na matatizo ya unyanyasaji juu ya umiliki wa ardhi, lakini walikuwa wamekaa tu kimya huko wakidhani kwamba ni haki yao. Lakini hili shirika lilipokuja, uelewa ukaongezeka, watu wakahamasika, wakajua kwamba kumbe hata sisi wanawake tunaweza tukamiliki. Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba hili tatizo la unyanyasaji wa wanawake juu ya umiliki wa ardhi si la Kasulu tu, wala si la mkoa wa Kigoma, ni Tanzania nzima, Tanzania nzima. Na hivyo shirika hili limetusaidia, na kama tutapata mashirika mengine yenye ari, yenye muono, yenye mtazamo, yenye njozi kama la KAID, hakika ni kwamba uelewa utakuwa mkubwa sana na watu huku watafikia uelewa kama wa kaskazini.
Jamii ya wilaya Kasulu inapokeaje miradi ambayo inafanywa na shirika la Kasulu Youth Development?
Kwa kweli jamii ina mwitikio mzuri sana kwenye shughuli zetu hizi. Na ndio maana unaona kila tunapoenda katika maeneo fulani, nimesema tunafanya shughuli katika halmashauri hii, lakini si vijiji vyote. Sasa tunapoenda katika eneo fulani unakuta mwitikio wa jamii ni mkubwa, wanaitikia shughuli zetu. Kwa mfano tunafanya mikutano mbalimbali ya kuinua uelewa kwa jamii juu ya haki za kijamii na kiuchumi, juu ya kupambana na ukatili. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Kuanzia wananchi wenyewe wana mwitikio mkubwa na wanaomba huduma hii iendelee, lakini pia hata viongozi wa serikali wenyewe wana mwitikio mkubwa, wanapokea shughuli zetu hizi kwa mikono miwili, na wanaziona kwamba ni mchango mkubwa sana tunaotoa kwenye shughuli zao, kwa sababu kama tunavyojua shughuli au wajibu wa kuleta maendeleo ni wa serikali. Sisi kama wadau tunachangia tu kwenye serikali. Sasa serikali wamekuwa na mwitikio pia kuona kwamba sisi ni sehemu ya wadau ambao tuna mchango mkubwa, na hivyo wanaitikia shughuli zetu tunapowalika kwenye shughuli mbalimbali, kuja kufungua au kuja kutoa elimu, kuja kushirikiana na sisi, kwa kweli wana mwitikio mkubwa. Lakini wanufaika hao kama nilivyosema, mwitikio pia ni mkubwa. Kwa mfano sasa hivi tuna machampioni zaidi ya 40 wanaofanya kazi huko vijijini, wanaendelea kufanya mijadala na jamii, kuendelea kutoa uelewa. Mwitikio ni mkubwa sana kwa kweli, ni mkubwa sana.
Hawa ni Kasulu Youth Development.
Kwanza jamii itambue KAID ni yao, na kama KAID ni yao watupe ushirikiano wa kutosha pale tunapowahitaji, wawe na utayari wa kushughulika na KAID, lakini pia wasiogope kwamba sisi tunahusika na mambo ya unyanyasaji labda wa kijinsia, Mtu ana shida, anataka kupata elimu, kuna kitu kinachomtatiza, asiogope kutufikia sisi kama taasisi ya KAYD. Watufikie tu kwa urahisi, tutawapa ushauri, tutawaelimisha. Nafikiri itakuwa ni nzuri sana wakitupa ushirikiano.
Sasa tangu taasisi yetu imeanzishwa, ni nini tumefanikiwa? Taasisi yetu tangu imeanzishwa tumefanikiwa kufanya miradi kadhaa, miradi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumeshirikiana na wadau kama The Foundation for Civil Society ambao mpaka sasa wametufadhili mradi wa haki za kijamii na kiuchumi unaotekelezwa katika kata 6 ambao una thamani ya milioni 42 na points. Lakini pia tuna wadau wengine kama Foundation to Promote Open Society, lakini pia tuna Open Society Initiative for Eastern Africa, lakini pia tuna TBT, tumefanya kazi pia na Interchurch Medical Assistant na wadau wengine mbalimbali ambao wametufadhili. Sasa hii ni sehemu ya mafanikio, ni sehemu ya wadau ambao wamechangia mafanikio ya KAYD. Na katika mafanikio haya wadau hawa wameiwezesha KAYD kupata zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo tumeweza kutekeleza programu mbalimbali katika halmashauri ya wilaya yetu ya Kasulu, na kwa sehemu tumefanya pia katika mkoa wetu mzima wa Kigoma. Sasa pamoja na mafanikio mengine, pamoja na haya, lakini pia tumeweza kupata mafanikio ya kufikia wanajamii zaidi ya 300,000 kwa wilaya yetu ya Kasulu, kwa maana ya halmashauri zote, kwa sababu tumeanza kufanya kazi kabla wilaya ya Kasulu haijagawanyika kuwa na halmashauri mbili. Ilikuwa wakati huo ilikuwa ni halmashauri moja tu ya wilaya ya Kasulu. Mpaka sasa tunafanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini, lakini wakati huo tulikuwa tunafanya kazi kwenye wilaya nzima, na kwa sehemu tulifanya kazi kwenye kwa mkoa mzima. Sasa hii idadi yote ambayo nimeizungumzia ya watu zaidi ya 300,000 ni watu ambao tumewafikia katika mkoa wetu mzima wa Kigoma. Sasa katika mafanikio pia changamoto hazikosi. Tuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza, ambapo naweza nikazungumzia changamoto mbili kubwa. Ambayo changamoto ya kwanza ni uhitaji mkubwa wa jamii. Kwa kweli jamii ina uhitaji mkubwa. Kwa mfano sasa hivi tunafanya shughuli zetu katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu vijijini, lakini na bado hatujafikia kwenye vijiji vyote. Lakini ukipita kwenye vijiji vingine, hata viongozi wa vijiji wanakuambia, bwana njoni na sisi hapa tuna changamoto hiyo, bwana njoni na sisi mlete hii elimu hapa. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea kutoa elimu ya ukatili, kupambana na ukatili wa kijinsia. Sasa ukipita sehemu bado viongozi wanaomba tuweze kwenda kutoa elimu hiyo. Sasa unakuta uhitaji ni mkubwa. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine tunayokuja kukumbana nayo sasa ni rasilimali chache. Rasilimali zinakuwa chache na hivyo tunajikuta hatuwezi kufikia wale wahitaji. Lakini nini sasa tunafanya ili kupambana na hizi changamoto? Sisi kama taasisi ya KAYD tunaendelea kushirikisha wadau mbalimbali ili kuona kwamba tunaweza tukapata rasilimali za kutosha na kuweza kuihudumia jamii ambayo inatuzunguka.
Viongozi wa serikali ya kijiji na kata wanatambua mchango wa kupinga vitendo vya ukatili katika eneo hilo unaofanywa na shirika la KAYD.
Awali ya yote, tunapenda kuwashukuru watu wa KAYD kwa sababu kuanzia shirika hilo lilipokuja, kwa kweli tulipokea kwa mikono miwili. Matokeo yake wakawepo wawezeshaji ambao wanafanya shughuli za kujitolea kwenye vijiji vyetu, kuanzia kijiji cha Kumtundu, Kumkambati na Mvugo yenyewe. Hivyo basi, kulingana na mafunzo ambayo tulipewa na elimu iliyotolewa kupitia kwa uwezeshaji, moja kwa moja tukawa na mkutano wa hadhara ambao ulijumuisha wananchi wote kwenye mkutano huo. Baada ya kufanya mkutano huo, kwa kweli wananchi walijitokeza kwa wingi. Matokeo yake wakaelimishwa juu ya ukatili wa kijinsia. Ukatili tangia shirika la KAYD lije kwenye kata yetu Nyamidaho, kwa kweli ukatili umepungua.
Watu wamehamasika sana kulingana na matukio ambayo yalikuwa yanafanyiwa watu kubakwa, watu kufanyiwa mambo ambayo hayastahili, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo hivyo ukatili si ukatili tu wa kuonekana kwamba ni wa watoto, bali upo ukatili hata upande wa kina baba na kina mama. Zipo nyumba nyingi wanaume nakuta wameshakimbia, wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa masuala kama hayo, tunawaomba hawa watu wa KAYD waongeze spidi kutoa elimu, ili kiwezekana hawa watu wanaofanya uwezeshaji ambao wanajifanya shughuli za kujitolea wapate vitendea kazi, hususa mabaskeli, wapewe pikipiki kwa ajili ya usafiri. Maana yake kuangalia jiografia ya kijiji cha Kumtundu, Kumkambati na Mvugwe ni kijiji kikubwa sana ambacho wanashindwa kuwafikia walengwa wote. Changamoto nyingine iliyokuwepo ni kwa ajili ya ndoa za utotoni. Manake mabinti wengi walikuwa wanaolewa kabla hawajatimiza umri wa kuolewa, lakini kupitia shirika la UKAID elimu imetolewa, watu wamepata elimu ambayo imesaidia kuondoa ukatili wa namna